Mambo vipi ndugu zanguni, mambo vipi? Tunakutana tena katika masomo yetu pendwa. Leo kidogo tumebadilisha mfumo ndugu zanguni, kwa sababu kitu cha leo kidogo inabidi tuelekezane mkiwa mnaona. So leo tunakwenda kuelekezana namna ambavyo tutakuwa tuseti mic yetu ili kusudi wewe iweze kukusaidia kupata kitu ambacho ni kizuri, kupata zile vocal ambazo nzuri ambazo zinaweza kukaa katika mixing. Sawa, kwa bila kupoteza muda, naitwa Talent. Kama huja subscribe, subscribe kwa ajili ya wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo yangu kila siku. Ya, pia unaweza kunicheki kupitia namba 0719368745 kwa ajili ya story na maswali mawili matatu, kama kuna course, kama kuna program unataka, kama kuna tips au kuna preset, basi unaweza kuzipata kwa gharama nafuu kabisa. So leo tutakwenda kuelekezana namna ambavyo tunaweza tukaseti mic yetu kusudi kuweza kupata vocal nzuri. Unajua wengi sana mic zetu watu wanakuwa wanaseti hivi. Unaona eh? Yaani kama una fita fita inakaa hivi. Sasa hili ni tatizo. Umeona bana? Hili ni tatizo. Mic haitakiwi ikae hivi kama jinsi ambavyo mnaona. Mic inatakiwa ikae na distance kidogo hapa. You see? Umeona? Inatakiwa pawe pana distance. Na msanii pia atakiwa aimbie hapa. Yaani asogeze mdomo wake mpaka aguse hapa. Msanii pia anatakiwa adjust kidogo. Umeona bana? Akipanda kama ni banana, akipanda yeah, inabidi arudi kidogo nyuma. Kadiri ambapo msanii anavyokuwa karibu zaidi na mic au kirekodia hii ikiwa hapa, it means yani vocal kwanza inakuwa iko clear, afu pili zile yale mawimbi yanakuwa yanaingia moja kwa moja na yanaweza kusababishia hata kama una compress vocal zako zinakuwa zikai vizuri. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwamba hii filter inakuwa imesogea kidogo mbali, imekaa kidogo hapo. Sawa eh? Yes, distance kama hiyo. Unaona inavyokaa eh? Nadhani msanii anapokuwa anaimba anakuwa na adjust kidogo pande hizi hapa. So vocal inakuwa inaingia clear, yani ukigusa kidogo tu mzee, yani inakuwa ni mwake mwake. So haijalishi unatumia mic ya kawaida, mimi mic yangu ni ya kawaida. Hii ni kwa ajili ya kurekodia vipindi vyangu. Umeona bana, siko ofisini hapa, niko kwangu. So kama ukiwa na mic ya studio, ukiwa na mic ya Shure na mic ya ajabu ajabu, yani wewe whatever, just zingatia hivi vitu kwamba hata kama hauna hii filter kwa mfano. So kama hauna filter, unatakiwa msanii asiimbie hapa. Sawa, aimbe kidogo katika nafasi ambayo iko mbali. Hapo inaweza kukusaidia kupa ile clear. Lakini akiimbia hapa, yani vocal inakuwa kwanza ina room, yani fujo zinakuwa ni nyingi. Hope utakuwa umenielewa ndugu zanguni katika hicho kidogo ambacho nimeandalia leo. Sina la ziada, naitwa Producer Talent. Karibuni sana. Anytime kama unakuja kunitembelea, unataka tupeane tips na madude kama hayo, just welcome. Sina la ziada, subscribe, share, acha comment kama kuna sehemu hujaelewa, au sio? Cheki WhatsApp, nenda kwenye link yangu ya angalia YouTube yangu hapo utakuta kuna links. So click hiyo itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Sina ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama leo. Bye.